Ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna wakati unaishi katika mwili, lakini kuna wakati unaishi katika roho. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kusahau. Kwa hiyo katika vitu hivi viwili vilipewa kuishi kwa mkataba, vina pamiti maalum. Mkataba kati ya mwili na roho vikiisha, popote pale bila kujali mazingira utaondoka. Hapa tulipo tunaaga nyumba ya Mary Saidi Msuya. Haleluya. Yeye alishaondoka tayari tangia siku hiyo pale hospitali, alishafunga jalada akaondoka, na sasa hayupo hapa. Kwa mimi siongei naye, ila ninaongea na wewe ambaye uko safarini, tuko safarini, tunakwenda. Yeye ameshamaliza nini kazi yake. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri na mtu mmoja masikini, jina lake Lazaro. Ukisoma hapo utakuta tajiri ameitwa tu tajiri, lakini jina lake hatujaambiwa anaitwa nani. Lakini masikini pamoja na umasikini wake tumeambiwa jina lake anaitwa Lazaro. Kwa hiyo utajua kabisa Mungu hana bias, Mungu hana ubaguzi. Mungu anachoangalia kwa mtu ni ile status ya maisha yake aliyoishi hapa duniani. Hicho ndicho Mungu anachoangalia. No matter una kitu gani, haijalishi una fedha kiasi gani, haijalishi una mali kiasi gani, Mungu anachoangalia ni maisha yako matakatifu. Ikafika wakati tajiri akafa na yule masikini Lazaro akafa. Fainali inakuja sasa. Wakati tajiri yuko Jehanamu anateseka na moto wa kuzimu, anapokea ajira yake, ujira wake kwa matendo aliyofanya hapa duniani wakati akiwa hai. Wakati anatazama tazama kutafuta msaada akifikiri atapata, anatazama juu anamkuta Ibrahimu. Kwa maana hiyo kwamba alipokuwa duniani alikuwa anamjua Ibrahimu, lakini baadaye picha haelewelewi hivi, anatazama nakuta juu ya Ibrahimu kuna yule masikini Lazaro, ambaye yeye huyo masikini wakati akiwa duniani alikuwa hana uwezo wa kujilisha na kujihudumia. Kwa hiyo watu walikuwa wanamchukua asubuhi, wanampeleka kwenye geti la ule tajiri, akiwa na lengo kwamba tajiri akatapokula akishiba akisaza yale mabaki ama makombo.